Una simu gani? Tuma kwanza hiyo hela bana, hatutaki mambo hivyo. Tunakuheshimu. Tuma hiyo hela. Tuma kwenye namba yangu. Si ndio natoa sasa. Tuma kwangu mimi nitamtumia mama. Tuma nitamtumia mimi mama. Subiri kwanza Diamond, una mtindo kumtetea dada yako. Hapana. Hapana, wewe toka wewe mtoto nini? Hivi Bugatti kuna kitu umekunywa au ni nini? Ehe. Bisandra, ehe. Aya, sawa. Tunaiona anatuma sawa. Kwa Bisandra, Bisandra, angalia kwenye message yako kama utaona message. Mama, ukirudisha hii hela utakuwa umetudhalilisha.
Lakini kwa heshima na taadhima, kuna hela nyingine, kuna zawadi nyingine kutoka kwa mkurugenzi wa ubunifu wa Safi Media anaitwa Nelson Kisanga. Kijana mdogo, fedha nyingi. Na yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati wa shughuli hii. Nelson Kisanga, karibu sana. Mwenyekiti wa hii kamati, mama anataka aje akutunze naye. Karibu Nelson Kisanga vijana. Alisema nisiseme, kimi naisema. Alisema nisimwite yeye, nitangaze hela tu, lakini nimemuita aje.
Ngoja niseme. Bosi Nelson, hatutapokea zawadi ya kuhamisha mshahara, hatutaki. Hii zawadi kama ya hando hatuitaki. Ehe, tupe maelekezo.
Mimi kiukweli mimi niseme kwamba nakupenda sana mama yangu. Hapa mimi mnavyoniona, mimi sio tu mfanyakazi wa Diamond. Diamond mimi ni ndugu yangu, sio wa damu. Tumekuwa wote, tumecheza wote, ilikuwa tu bado kusoma wote. Kwa hiyo nikisema hivyo, huyu ni mama yangu. Kiukweli naishiwa nini cha kuweza kutoa zaidi. Najua ni mpango mzima ni hela. Sasa kama mimi ni mwenyekiti wa kamati hii, maana yake natakiwa nitoe hela. Ndugu yangu, malipo yangu leo mpima.
Si nikwambia Diamond, wewe Diamond bana. Wewe mimi ndo najua hela. Wewe unaona kwa sababu nimekuwa mbunge unaona. Haya, Diamond Platnumz anafungua zawadi ambayo ni kidogo kwa ajili ya mama. Ehe. Ni nini Diamond? Blandina. Wai, tulimsahau Blandina mamangu. Blandina, popote ulipo tunakuomba uje hapa mama. Popote ulipo Blandina, please.
Msaidizi wangu Omi, niletee hiyo vitu vyangu.
Blandina, popote ulipo.
Kwa wewe kanichukue kwa Diamond.
Blandina, popote ulipo. Haya, Mzee Lukuga. Blandina, jamani tunataka tuendelee kibao kata vina imechosha kwa kweli. Wewe mbona unanifuatilia sana kwenye maisha yangu? Njoo chukue 10,000 una kitu. Blandina. Haya, sema lolote kwa ajili ya mama.
Happy birthday mama. Kwanza umependeza sana. Napenda kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili yako. Mungu akupe maisha marefu daima, uje kuona vitukuu na vilembwe. Zawadi yangu sio kubwa sana, ni taskani milioni 1.
Asante sana. Haya, wa mwisho ambaye anafunga hili zoezi kabla ya Diamond Platnumz ni ndugu yangu Kipanya. Kipanya, popote ulipo, karibu hapa uje ufanye. Kipanya, popote ulipo. Okay, Diamond Platnumz tunataka tukaendelea. Kipanya, popote ulipo. Yuko wapi Kipanya? Ah, karibu Kipanya. Ah, nasema huyu ni Masudi au Musa? Kwa nini Kipanya jamani, you are so beautiful. Panya gani wa hivi? Namtaka aje ale mchele nyumbani kwangu. Njoo Kipanya mama. Eh? Vijola Kipanya. Haya, ongea lolote mama.
Assalamu alaikum. Happy birthday mama.
300,000. Asante sana Kipanya. 300,000 mama, panya fulani hivi. Amazing. Kula unga sana pale kwa Marubi. Niko tayari. Ah, sasa subiri kidogo, hatuwezi kutangaza magari sasa hivi, ni muda wa zawadi.
Gari iliyo bloku. Kuna mtu gari yake bloku namba ngapi? Gari gani? Alphard nyeusi. Kuna watu wameshapasua kioo hapo nje. Kipara tuache kwanza tufanye kazi basi kwanza ndugu yangu. Yaani nyie watu kama nyie. Mkabidhi mama 300,000. Kabidhi hapa. Ah, mama Dangli Dango. Mtu wa maana kabisa. Haya, ni muda wa Diamond Platnumz kumkabidhi zawadi ambayo amemwandalia mama yake mzazi.
Ukisema nimemwandalia unatengeza attention, inaonekana zawadi kubwa, zawadi ndogo tu. Mama yangu mimi najua anapenda accessories, na mimi nimemletea accessories mbalimbali. Haya mambo ya nyumba hapa, hii nyumba yake. Mali zangu ni mali za mama yangu, nisikudanganye, nisiende kushoto la kulia, sisikie si naye, hapana. Changu ni cha kwake. Kwa najua mama yangu ampendaga, anapenda mambo ya accessories. Nimemletea accessories tu mama yangu leo, sina kikubwa nini. Nimeletea seti ya dhahabu. Ehe, seti hapa dhahabu ya kwake mama. Aha, hii seti ya dhahabu. Sitopenda kutaja fedha, lakini ya kidogo gharama yake sio mbaya. Lakini pia mama yangu nimemletea, mamangu anapenda sana bangili, nimeletea seti ya dhahabu za bangili hizi hapa. Na mamangu anapenda hizi pia, nilinunulia Dubai, na hizi zingine. Aliko na bangili ndo katabasamu, nisitajua yeye penda, ni hizi ndo anapenda yeye. Sisi za dhahabu zimechangamka kidogo, ni sio muongo, zile na hizi kuchanganya yenyewe. Najua wanawake wengi tulikuwepo humu ndani ni watu wa kuvaa vitu vya mambo. Gharama imeenda. Lakini pia mamangu nimemletea saa ya Rolex. Hii saa tahitaji kidogo. Saa dola 64,000 hii. 64 kama milioni 166 hii saa. Haitaitaja.
Mama, saa milioni 100, mkono kwenye bodaboda hautakiwi. Umeona hiyo mama, hiyo ni Rolex, na kawaida hizo saa huwa zinapanda gharama, hazishuki, ndio kawaida saa jinsi zilivyo. Saa ya Rolex ya milioni 150, 166 eh? Kwa leti ya leo Diamond ni 167. Kwa leti ya leo milioni 167 saa ya mkononi anapewa Mama Dangote na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza kumchangia hata mama yako nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni milioni 80. Kwa hiyo hizi ni nyumba mbili za vyumba vitatu vitatu. Ina ubaya gani?
Hapana bana. Hapana. So hiyo hii saa ni white rose na almasi. Kwa hivyo sina kikubwa mamangu, you know I love you so much. Ehe, lakini najua napenda hivi vitu, napenda bangili. Wewe bangili kishazivaa hapa hapa. Mimi najua anachopenda. Bangili hizi